Jamani, imagine una rafiki yako alafu mnaongelea masuala jinsi mtu anavyoweza marafiki wanavyo snitch, wanachukua mabwana za watu, jinsi ambavyo wanakugeuka kwa wanaume, alafu huyo mtu huyo huyo anakuja kukusnitch kwa bwana wako. Sikiliza, kuna huyu dada ambaye alikuwa na rafiki yangu na ninajua historia ataiona, na ukiiona tu huko ulipo, jamani, nimemiss kupulizia kiperfume, na ukiiona tu huko ulipo, we jua tu we ni snitch, yaani wewe binti ni snitch. Nakumbuka huyo dada nilikuwaga naongea naye kipindi nipo Uturuki, tukaongea tukawa marafiki nini. Nakumbuka niunganishwaga na mtu na rafiki yangu mmoja hivi ambaye yuko Tanzania, akaniambia kuna rafiki yangu ambaye yuko huko Uturuki, yuko na mume wake, lakini anatafuta sehemu ya kusuka, hana mtu, kwa hiyo naomba umaccommodate kama una saluni au unaposukaga aje asuke. Huyu binti nikaongea naye, alikuwa mkoa mwingine, ila akaniambia anaweza kuja Istanbul. Kwa hiyo akawa amekuja Istanbul, nikamuitia msusi nyumbani kwangu, tukafurahi, tukapiga picha, tukaenjoy, and from there tukawa marafiki, kwa sababu niliona mentality yake ni mtu ambaye anasafiri safiri sana, ana mabwana zake wazungu, kwa hiyo huwa anasafiri safiri sana. So I was like, huyu at least we can talk. So tukawa tunaongea, tukawa tunaongea hivyo, unajua jinsi watu walivyo masnitch, wanakusnitch sijui kwa mabwana zako sijui nini. Tukawa tunaongea vitu vingi sana, yani she was giving his vibes za kwamba yani yeye ni yule rafiki ambaye anaelewa urafiki na anajua maumivu ya kusnichiwa na mtu. So nikamwamini mazima. Ikafikia kipindi wakati nimerudi Bongo, si ndo nikarudi na bwana. Nilivyorudi na yule bwana, nikawa namuonyesha mazingira. Sasa katika vitu ambavyo mimi sijui, yani kipindi niko Bongo sijawahi kwendaga club. Like really really sikuwahi kwenda club nikiwaga Bongo kabla sikwenda. So nilivyorudi, huyu bwana akawa ananiambia anataka tuende club sijui nini nini. I was like, mtu peke yake ambaye anaendaga club ni fulani, ambaye huyo fulani namuonaga mara nyingi sana anaendaga club. Yani yeye anaendaga zake huko nje, akisharudi na hela anakuja zake huku Bongo, anakuja kutumia hela zake, kwa hiyo anaenda zake club nini, namuonaga yuko na wakaka wakaka. Nikapata idea. Nikasema kwa sababu huyu bwana nimekuja naye Tanzania na anakaa Tanzania sasa hivi, hana marafiki. Huyo bwana wake au hao wanaume ambao namuonaga wako na rafiki yangu, they can be friends kwa sababu wote ni wanaume. Nikampigia simu shoga yangu, nikamwambia ukitaka kwenda club twende wote kwa sababu bwana wangu anataka kwenda club. She was like, okay girl, tutaenda sijui nini nini hivyo. Nikasema sawa. Siku yake akanipigia simu akaniambia, basi kama vipi leo twende club. Nikamwambia sawa, tukajiandaa nini, tukaenda tukakutana club. Wavuvi Camp. Tukawa tumeenda, tumeenjoy vizuri. Tulivyokuwa pale nikamwambia bwana wake, ni Mwafrika huyo kaka, nikamwambia hivi, shemeji, samahani, kama inawezekana naomba uwe na urafiki na bwana wangu kwa sababu huyu sio Mtanzania na atajisikia upweke sana kwa sababu hana marafiki, kwa sababu hivyo yani naomba yani wewe unaongea ongea naye nini, hata umchukue namba mwe mna chat chat, I will be very happy. Waka exchange number. My friend, ujinga huu acha tu. Nilikoma kilanga koma babake. Shetani akulambe matako wewe binti huko ulipo. Basi sasa tukawa tumeondoka, wakawa wamegawana namba. Kwanza yule kaka ambaye huyo kaka jinsi tulivyokuwa hapo hiyo siku, rafiki yangu sio alikuwa ametoka, sio alikuwa yuko hapo hapo, ni bwanangu alitoka akaenda washroom. Bwanangu alivyotoka akaenda washroom, kaka akaanza tukawa tunacheza, anaanza kuninongoneza masikioni eti wewe mzuri jamani, mimi na wewe tunaweza kupachuana. I was like, damn. Demu wako yuko kaka hapo chini, demu wako yuko hapo chini, alafu unaletea hizi vibe. Hey, that's not fair. I was like, oh, nikamkataa, like nikamkataa, nikakaa zangu chini, life continued. Sikumwambia yule dem, sikutaka drama nini, kwa sababu hata mi I knew like, unajua yani sikutaka drama. My friend. Kama wiki mbili baadaye nikagombana na bwanangu. Tulivyogombana hiyo siku, nakumbuka hiyo siku ilikuwa Jumamosi. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Tukakaa hatukuongea mpaka Jumamosi. Jumamosi jioni, Jumamosi usiku nikawa namsikia anaongea na yule kijana. Akawa ameweka loudspeaker. I think alikuwa yuko chooni, sijui anaoga ama alikuwa anavaa anajipaka mafuta, akawa ameweka simu loudspeaker, nikasikia sauti ya yule kaka ambaye ndo bwanake na yule rafiki yangu. Wakawa wanaongea. Oh, ni club fulani, njoo tukutane sehemu fulani, lele hivyo. Bwana huyu akatoka akaondoka, hajaga hajafanyika akaondoka.
Nikawa nampigia simu, akaniambia usinipigie simu, niko na fulani na fulani. Akamtaja rafiki yangu na bwanake na watu wengine. Nikawa nampigia simu rafiki yangu hapokei, the whole night hapokei. The next day nampigia, the next day ananipigia simu ananiambia eti oh, sorry sorry Lizzy, unajua ni kulikuwa kwenye club kulikuwa kuna kelele, kwa hiyo sikuweza kupokea simu yako. I was like, nikamuuliza jana ulikuwa na bwanangu? Akaniambia yeah, tulikuwa naye, tulikuwa na fulani. Akamtaja bwana, tulikuwa na fulani, kwani kuna nini? Nikamwambia we binti ni snitch. Bwana wangu ambaye nimekuja kuwatambulisha kwenu nyie, mnatoka mnaenda naye club, mimi mwenye bwana hata kunipigia simu kuniambia na kupigia simu na kutumia message the whole night haujibu, haupokei, alafu sasa hivi unakuja unaniambia tu kirahisi ulishindwa hata kunipigia simu kuniuliza girl what's happening, kwa nini huyu bwana wako yuko club huku peke yake? Kama wewe ni rafiki yangu kweli ulishindwa? Binti anaanza kuniletea excuse, yani anaanza kuniletea zile yani kwamba it's not a big deal, you understand, it's not a big deal, like why are you, kwani napiga kelele? My friend, ilinishangaza, si unanielewa, ilinishangaza. Nikasema, nikamwambia rafiki yangu, mimi tulioko tunaongea masuala ya kusnichiana, wewe leo ndio unamchukua bwanangu naenda naye club. Guess what? Hiyo Jumapili ambayo yule bwana alirudi nyumbani, alirudi asubuhi saa 3, akalala mpaka ikafika jioni, akajiandaa akaondoka tena. Akarudi Jumatatu, maana aliondoka Jumamosi, akarudi Jumapili, Jumapili akaondoka, akarudi Jumatatu. Mkaka mgeni nakwambia, hao watu wa West Africa ni yaani nikiwasimulia yote yaliyotokea mtashangaa na Mungu wenu kwa nini hata nilikaa kwenye ile mahusiano. Akarudi Jumatatu tena. Alivyorudi, unajua yule mtu ambaye ameoga alafu amejipaka mafuta, no, ameoga afu hajajipaka mafuta afu akapanda bodaboda, si anakuwa amepauka, yani ngozi inakuwa imekuwa imepauka. Nikamuuliza rafiki yangu, where are you coming from? Ananiuliza, what are you asking me? Unaniuliza kama nani? Nikamwambia my friend, uko na mwanamke unaishi naye ndani, unatoka unaenda kulala nje, hata huheshimu, huna hata heshima. Akaniuliza ni ku respect you as who? My dear, nililia mimi. Niliuliza nini nimekosea. Natamani nimpigie kipindi hicho ndio huyo shosti wangu, natamani nimpigie tena simu, lakini nikasema nikimpigia tena simu huyu ndio snitch mwenyewe, sielewi. Basi maisha yakaendelea, nikajaga baadaye mambo yakawa yamepoa poa, nikaja nikachunguzaga, nikaja nikagundua kwamba huyu mbwa alimpaga huyu hiyo siku ambayo alikuwa klabu, huyu demu alikuja na marafiki zake, na katika marafiki zake mmoja wapo ndio alikuwa ameenda kulala na yule kaka. Na the next day, ile Jumapili ambao waliondoka, huyu kaka na yule bwana wake sijui na huyo dem na mademu wengine walienda wakakodi apartment sijui wapi huko, wakashinda wakalala kwenye apartment wakiwa wanazagamuana kutwa nzima usiku kucha, yani kama wamefanya house party kwenye apartment huko, na rafiki yangu ambaye ndio tulikuwa tunaongea masuala ya kusnichiana. And guess what, nikakaa nitakuja kuwasimulia tu, nitakuja kuwasimulia yote. And eti huyu kaka alilalaga nje kama mara nne kipindi hicho zamani. Sasa yani kabla hata sijaachana naye muda sana, nilikuja nikakaa naye sana kabla sijaachana naye. And guess what my friend, eti yule binti nikafutaga namba zake actually, nilimsema nikamwambia, yani I did not like what you did. Wewe ulikuwa ni kama rafiki yangu, tunaongea masuala ya marafiki jinsi ambavyo wanawasnitch marafiki zao, and guess what you did? You did the same shit, alafu unajifanya kama yani really? Yani bwana wangu aje klabu hata message kwamba yani hey girl, nimemwona bwana wako hapa, what's going on, hakuna. Alafu unanipigia simu the next day eti and tulikuwa na bwana wako, just casual like that. And guess what, huyu dada eti kuna akakaga kaga huko akaja akanipigia simu eti hey friend, I miss you, nimesema nikupe hi. What the fuck, who is your friend? Go fuck yourself. Shetani akulambe matako we binti. Na nilimwambia katika maisha yako, nikamwambia ndio maana Mungu hakupi vingi, kwa sababu anajua kabisa kwamba una roho ya aina gani. Unacheka hapa lakini moyoni hucheki. Kama unaweza ukanifanyia mimi hivyo, watu wangapi utawafanyia mabaya? Mungu anakunyima vitu sio kwa sababu anakunyima kwa sababu ajui anakunyima, anakunyima kwa sababu anakujua roho yako binti. Na juzi tena naona message yake eti hey sister, how are you doing, long time. Who is your sister? Long time which? Unataka update za maisha yangu? You want me to tell you now sasa hivi nina bwana mwingine uje umchukue uende naye club, au unataka nikuelezee alafu ingie tena kwenye maisha yangu uje unifanye nini? Fuck you motherfucker. Go and fuck where you used to fuck, not to fuck with me. Are you crazy? Yaani nina hasira. Sema tu ni vile mimi masuala ya kuwa physical Siyawezi, yani si mind wala nini. Sema wewe dem, kama maisha yako ni ya kusnitch snitch hivyo, yani I'm telling you, kama maisha yako ni ya kusnitch snitch watu, wewe binti utakuja kumsnitch mtu ambaye ni Bontown. Sijui unanielewa? Utakuja kumsnitch mtu ambaye ni Bontown. Ulinisnitch mimi kwa sababu unaona, ah, Lizzy huyu, ah, mtoto mdogo tu huyu, hana connection, hana nini, yuko tu huko, like hata nikimsnitch hana cha kunifanya. And the audacity baada ya kuja kumchatisha eti, "Hey girl, how are you doing? Hey sister, long time." Who is your sister? My friend, kitakuja kukukuta kitu kikubwa utoamini na maisha yako. Na nilikuambia, yani kitakuja kitakukuta kitu, au pengine Mungu anaijua roho yako deep down, roho yako jinsi ulivyo, ndio maana anakunyima vingi. Siku utamsnitch mtu ambaye atakuja atakutoa macho wewe. Shetani akulambe matako huko ulipo. Nyoko.